London. Mkuu wa shirika la afya duniani Tedros Adhanom Ghebreyesus ameonya kwamba janga la COVID-19 linaendelea kuwa baya zaidi ulimwenguni kote. Akizungumza na waandishi wa habari, Tedros amesema hali ya kawaida haitarejea hivi karibuni. Ameongeza kwamba japo nchi nyingi haswa za barani Ulaya na Asia zimefanikiwa kulidhibiti janga hilo, katika mataifa mengine maambukizi yanazidi kuongezeka na yamechukua njia mbaya. Bila ya kumtaja yeyote jina, Tedros amewashutumu viongozi wa kisiasa wanaotoa kauli zinazokanganya kuhusu janga hilo. Kauli ya Tedros imejiri mnamo wakati idadi ya maambukizi ya virusi vya korona imepindukia watu milioni 13 ulimwenguni kote na zaidi ya watu 560,000 wamefariki, huku Marekani ikiendelea kurekodi idadi ya juu ya maambukizi mapya. Los Angeles. Jimbo la California nchini Marekani limefuta mipango yake ya kulegeza masharti yaliyowekwa ya kukabiliana na virusi vya korona. Hatua hiyo imejiri kufuatia ongezeko la idadi ya maambukizi mapya ya virusi vya korona katika jimbo hilo na majimbo kadhaa nchini Marekani. Gavana wa California Gavin Newsom ameamuru migahawa yote pamoja na mabaa na kumbi za filamu kufungwa tena. Katika jimbo hilo tajiri zaidi na lenye idadi kubwa zaidi ya watu Marekani, makanisa, maeneo ya mazoezi pamoja na maduka makubwa ambayo huduma zao si muhimu pia yametakiwa kusitisha shughuli zao za ndani katika nusu ya jimbo hilo ambalo limeathiriwa zaidi. Jimbo la California lilikuwa la kwanza kutangaza amri ya kusalia majumbani. Mnamo mwezi Mei liliruhusu biashara kadhaa kufungua, lakini sasa ongezeko la idadi ya maambukizi limelilazimisha kurejesha tena vizuizi. Berlin. Kansela wa Ujerumani Angela Merkel amesema jana Jumatatu kwamba bado haijulikani ikiwa viongozi wa Umoja wa Ulaya watakubaliana wakati wa mkutano wao wa kilele wiki hii kuhusu mfuko wa euro bilioni 750 wa kupiga jeki uchumi ambao umeathiriwa na janga la korona, mnamo wakati kuna pingamizi kutoka kwa baadhi za nchi. Akizungumza baada ya kukutana na waziri mkuu wa Italia Giuseppe Conte karibu na mji wa Berlin, Merkel amesema bado kuna changamoto ya mwafaka, lakini amesisitiza kwamba mfuko huo wa kufufua uchumi unapaswa kuwa wa kitita kikubwa na si kupunguzwa kwa sababu kazi iliyoko ni kubwa. Viongozi wa Umoja wa Ulaya wanajiandaa kwa mkutano maalum wa kilele wa umoja huo utakaofanyika Ijumaa kujadili mfuko huo. Giuseppe Conte ametaka makubaliano kupatikana haraka huku akionya kwamba mkwamo utasababisha athari kubwa kwa uchumi wa Umoja wa Ulaya. Unaendelea kusikiliza habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Washington. Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Marekani Mike Pompeo amesema Marekani itachukulia juhudi za China kutaka kudhibiti rasilimali katika bahari inayozozaniwa ya kusini mwa China kuwa kinyume cha sheria, hatua ambayo huenda ikawa mzozo mwingine kati ya nchi hizo. Marekani ilishayapinga madai ya China kuhusu bahari iliyoko kusini mwa China na badala yake kukubaliana na Vietnam, Ufilipino pamoja na washirika wake wengine katika kanda hiyo. Kwenye taarifa, Pompeo pia aliyapinga madai ya China kuhusu umiliki wa kisiwa kinachozozaniwa cha Spratly ambacho mapema mwaka huu China ilitangaza kuwa ni wilaya inayoisimamia, hali ambayo itaiwezesha kutanua mipaka yake baharini. Taarifa hiyo ya Marekani ndiyo hatua ya hivi karibuni ya utawala wa Rais Donald Trump dhidi ya China. Katika wiki za hivi karibuni, Rais Trump aliwawekea vizuizi maafisa wa China kuhusiana na madai ya ukiukaji wa haki dhidi ya jamii ya Uighur na Tibeta. Kano. Wanamgambo wa Kiislamu wamepiga risasi na kuwaua wanajeshi 10 wa Nigeria jana Jumatatu kufuatia visa viwili tofauti katika eneo linalokumbwa na machafuko kaskazini mashariki mwa nchi hiyo. Duru za kiusalama zimesema hayo na kuliambia shirika la habari kwamba wanamgambo hao walishambulia msafara wa wanajeshi karibu na kijiji cha Kumula, takriban kilomita 40 kusini magharibi mwa mji mkuu wa jimbo la Maiduguri na kuwaua wanajeshi wanane. Wanajeshi wengine wawili waliuawa katika makabiliano tofauti na wanamgambo katika kijiji cha Kolore. Mauaji hayo ya wanajeshi wa Nigeria yanajiri wiki moja tu baada ya wanamgambo ambao ni watiifu kwa kundi linalojiita Dola la Kiislamu IS karibu na Kumula kuwaua wanajeshi wengine 35. Kwa muongo mmoja, wanamgambo wa Kiislamu wamekuwa wakifanya mashambulizi katika jimbo hilo na watu 36,000 wameuawa huku wengine milioni 2 wakilazimika kuyakimbia makazi yao. Brussels. Nchi za Umoja wa Ulaya zimekubaliana jana kuongeza juhudi zao ili kutuliza mvutano na Uturuki kwa njia ya mazungumzo, huku pia zikiweka hatua mpya za adhabu endapo Uturuki haitaitikia mwito. Katika mkutano wa mawaziri 27 wa nchi za nje wa umoja huo uliofanyika mjini Brussels, suala la Uturuki lilipewa kipaumbele. Mataifa ya Umoja wa Ulaya yameghadhabishwa na Uturuki kuhusu masuala kadhaa, ikiwemo utafiti kuhusu uchimbaji wa mafuta na gesi katika eneo linalozozaniwa pwani ya Cyprus, kuingilia katika machafuko ya Libya, pamoja na hatua ya taifa hilo kuibadili makumbusho ya Hagia Sophia na kuifanya kuwa msikiti. Baada ya mkutano wao, mwanadiplomasia mkuu wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell alisema mawaziri wamemtaka kutafuta njia kadhaa za kutuliza mvutano na wapate suluhisho kuhusu masuala tete yanayozidi kuwekea uhusiano wao na Uturuki shinikizo. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Endelea kusikiliza makala ambayo tumekuandalia.
DW Idhaa ya Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya asubuhi.
Barabara. Asante sana mwenzangu John Juma kwa kutusomea taarifa ya habari za ulimwengu. Na sasa msikilizaji, na kukaribisha kwenye Dunia Yetu Leo Asubuhi, ambapo leo hii tunayo mengi ambayo tumekuandalia, ikiwa ni pamoja na taarifa kuhusu kesi inayowakabili viongozi wa kundi la Kiislamu la Ansar Din yaanza kusikilizwa leo hii. Asilimia 60 ya Wajerumani ndio wako tayari kupata chanjo dhidi ya COVID-19 na shilingi ya Kenya yapoteza thamani dhidi ya dola ya Marekani. Je, ni kwa nini? Kwa hayo na mengineyo, usibanduke hapo ulipo, kaa nasi hadi tamati, na vile vile usikose kusikiliza makala tulizokuandalia baada ya ripoti zetu kwenye Dunia Yetu Leo Asubuhi. Tunaanza moja kwa moja na ripoti kuhusu mateso, matumizi ya nguvu, utumwa wa ngono. Orodha ya uhalifu aliyofanya Al Hassan mwaka 2012 katika mji wa kale wa Timbuktu ni ndefu, lakini ni ngazi ya juu kiasi gani ya washtakiwa katika uongozi wa kundi la Kiislamu la Ansar Din ambao wameshashtakiwa? Ripoti ya Antonio Cascais inasomwa studioni na Sekioni Kitojo.
Timbuktu mwaka 2012. Katika mji huo nchini Mali ulioko jangwani, Waislamu wenye itikadi kali waliingia na hasira, walifanya mauaji na kuwashambulia watu ambao wanahisi hawana dini na wale ambao wanafikiri tofauti na wao, na pia waliharibu maeneo matakatifu yaliyodumu kwa karne kadhaa. Al Hassan sio mtu tu wa kawaida, lakini ni mmoja kati ya watu wa ngazi ya juu katika kundi hilo la Kiislamu, akiwa ni mkuu wa kile kinachoitwa polisi wa eneo hilo. Na kwa hiyo kati ya mwezi Aprili 2012 na Januari 2013 aliwatesa na kuwakosesha usingizi wakazi wa mji huo. Mateso makubwa zaidi, hata hivyo, yalielekezwa dhidi ya wanawake. Mwaka 2018 Al Hassan alikamatwa nchini Mali na kukabidhiwa kwa mahakama ya kimataifa ya uhalifu. Siku ya Jumanne inafunguliwa kesi yake rasmi mjini The Hague. Mwaka 2018 mwendesha mashtaka wa mahakama hiyo Fatou Bensouda kutoka Gambia aliainisha ushahidi uliokusanywa dhidi ya Al Hassan aliyezaliwa mwaka 1977 kuhusu mashtaka dhidi ya ubinadamu pamoja na uhalifu wa kivita. Akitoa maelezo ya mashtaka dhidi ya Al Hassan, Fatou Bensouda alisema katika ujumbe rasmi kwa njia ya video.
On the basis of the evidence gathered, my office alleges
Kwa mujibu wa ushahidi tuliokusanya, ofisi yangu inadai kuwa Al Hassan amefanya uhalifu dhidi ya ubinadamu na uhalifu wa kivita mjini Timbuktu, Mali, kati ya Aprili 2012 na Januari 2013. Tunadai kuwa Al Hassan anawajibika na uhalifu dhidi ya ubinadamu, kuadhibu kwa misingi ya kidini na kijinsia, ubakaji na utumwa wa kingono, mambo yaliyofanywa kupitia ndoa za kulazimishwa Mateso pamoja na matendo mengine kinyume na ubinadamu yaliyofanywa kwa makusudi na kusababisha mateso makubwa au maumivu makubwa mwilini au kiakili ama afya ya mwili.
Mental or physical health.
Mwendesha mashtaka aliongeza kuwa wakati tukiendelea kuchukua jukumu hili, tunawakumbuka wahanga, tunajitahidi kufanya kile tunachoweza ili waweze kuhudhuria na kushuhudia haki ambayo bila shaka wanastahili. Ninaunga mkono pia kuwa kupambana dhidi ya tabia ya kudhani kwamba unaweza kufanya kitu chochote bila kuwajibishwa kwa uhalifu huu wa kutisha kunachangia kwa njia sahihi kupatikana amani, usalama na uthabiti katika jamii. Haya pia yamo katika nia yangu kwa nchi ya Mali. Wakati kwa mahakama ya ICC Al Hassan ni mtu muhimu sana, Thomas Schiller anaona tofauti kidogo. Mkuu huyo wa ofisi ya wakfu wa Konrad Adenauer katika mji mkuu wa Mali, Bamako, kutoka chama cha CDU nchini Ujerumani, ana maoni kuwa mshtakiwa alikuwa na majukumu ya juu kabisa katika orodha ya viongozi wa kundi hilo la Kiislamu. Hata hivyo, katika mji wa Timbuktu yalikuwa na ukomo kidogo. Kwa jumla, hakuwa mtu aliyekuwa na majukumu ya juu katika madaraka. Hakuwa na jukumu la mtu mwenye madaraka ya juu wakati wa uvamizi uliofanywa na wenye madaraka katika kundi hilo la Kiislamu, anasema Schiller. Ni madaraka kiasi gani basi mkuu huyo wa polisi aliyokuwa nayo katika mji wa Timbuktu uliokuwa ukidhibitiwa na kundi hilo la Kiislamu? Alichukua maamuzi yake binafsi katika uhalifu huo ama ni ushauri kutoka ngazi ya juu ya uongozi wa kundi la Ansar Dine? Hayo ni maswali ambayo katika wakati wa kuendeshwa kesi hii yatalazimika kujibiwa katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu.
Shukran mwenzangu Sekione Kitojo kwa taarifa hiyo. Utafiti unaonyesha kuwa asilimia 60 ya Wajerumani ndio wako tayari kupata chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19. Kwa mujibu wa watafiti, wanaoipinga chanjo hiyo sio tatizo, ila idadi kubwa ya watu ambao wameonyesha wasiwasi kuhusu usalama na athari za chanjo yenyewe kwa afya zao ndilo tatizo. Zaidi anaeleza Babu Abdallah.
Wakati watafiti wa kimatibabu wakiwa mbioni kutafuta chanjo dhidi ya virusi vya korona vinavyosababisha ugonjwa wa COVID-19, utafiti mpya umeonyesha idadi ya watu barani Ulaya ambao wako tayari kupata chanjo hiyo imepungua. Gazeti la Ujerumani la Süddeutsche Zeitung limeripoti kuwa utafiti huo uliohusisha watu 7,000 kutoka nchi kadhaa za Ulaya kati ya mwezi Aprili na Juni mwaka huu umeonyesha kuwa watu wamebadili mawazo yao kuhusu chanjo hiyo. Watafiti kutoka chuo kikuu cha Hamburg kaskazini mwa Ujerumani walishirikiana na taasisi nyingine kutoka nchi tatu kufanya uchunguzi huo. Mnamo mwezi Aprili, utafiti huo ulionyesha kuwa asilimia 74 ya watu kutoka Ujerumani, Uingereza, Denmark, Uholanzi, Italia, Ufaransa na Ureno walikuwa radhi kupata chanjo dhidi ya COVID-19. Hata hivyo, idadi hiyo ilishuka hadi asilimia 68 kufikia mwezi Juni. Hapa Ujerumani, idadi ya watu waliokuwa tayari kupata chanjo hiyo ilishuka kutoka asilimia 70 hadi 61. Vilevile, idadi hiyo ilikuwa tofauti kati ya kusini na kaskazini mwa Ujerumani, huku asilimia 67 ya watu wanaoishi katika jimbo la kaskazini la Lower Saxony wakiridhia kupata chanjo hiyo. Katika jimbo la Bavaria, asilimia 52 pekee ndio waliosema wako tayari kupata chanjo hiyo. Mapema mwezi Juni, utafiti wa kitaifa uliofanywa na shirika la YouGov ulionyesha kuwa asilimia 50 pekee ya watu waliohojiwa walisema wako tayari kupata chanjo hiyo, ilhali asilimia 20 walipinga vikali wazo hilo la kupata chanjo. Matokeo ya utafiti huo yamezua maswali miongoni mwa wanasayansi na hata wanasiasa iwapo utumiaji wa chanjo dhidi ya COVID-19 ndio inaweza kuwa suluhu ya kupambana na janga la virusi vya korona na hatimaye kuondoa vikwazo na kurudia hali ya kawaida ya maisha. Mkuu wa somo la uchumi na afya katika chuo kikuu cha Hamburg, Jonas Schreyögg, amesema kuwa utafiti wao wa hivi karibuni umeonyesha kuwa watu wachache waliipinga chanjo hiyo. Ameliambia gazeti la Süddeutsche Zeitung kuwa kinachowatia wasiwasi sio watu wenye kuipinga chanjo dhidi ya COVID-19 bali idadi kubwa ya watu ambao hawaitaki chanjo yenyewe, na zaidi wameonyesha hofu juu ya usalama na athari za kiafya za chanjo hiyo. Ama kwa upande mwingine, Schreyögg amesema idadi ya watu ambao wako tayari kupata chanjo hiyo inaweza kuongezeka iwapo tu watapewa hakikisho la usalama wa afya zao Na pia kwa kuanzishwa zoezi la kuhamasisha umma kuhusu chanjo hiyo. Hivi karibuni watafiti hapa Ujerumani walishangazwa na idadi kubwa ya watu waliojitolea kufanyiwa majaribio ya chanjo dhidi ya virusi vya korona. Watu 4,000 walijitokeza kushiriki katika majaribio hayo katika hospitali ya chuo kikuu kilichoko kusini magharibi mwa mji wa Tübingen.